Babe, acha nikupigie lensa.
Anza. Hiyo nini unafanya hapo?
Sinapika ama?
Babe.
Hmm?
Hiyo nini unafanya hapo?
Sinapika ugali, napiga msalaba.
Unapika aje? Mbona unapika msalaba kwa maji ya ugali?
Sinapiga msalaba ndo Mungu atubariki ama?
Akubariki nini? Kama kanisa ndio uendangu unapiga msalaba, wacha kuleta hizo mkisirani hapa. Wacha kucheza na Mungu kwa jikoni.
Yawa. Mimi kila siku nikipiga napiganga msalaba kwa ugali.
Mbona unapiga msalaba kwa hiyo unga ya ugali?
Sasa nifunge hiyo kitu, mimi nimechoka na nduru zako.
Mbona unapiga msalaba hapo? Hizo ni tabia gani? Kwani nyinyi kwenyu ni mko na uchawi?
Si mtu akipiga napiga msalaba.
Hizo ni belief gani yenye haina
Mimi nimelelewa hivyo, nimelelewa hivyo.
unapiga msalaba, unadhani ukipiga msalaba unga itatumika kidogo?
Sio hiyo kilo yako ya unga. Ukipiga msalaba unaweka Mungu mbele.
Wacha kuniletea hizo kisirani zingine. Mungu unaweka mbele kila wakati kwa sufuria. Kwani Mungu ni mdogo aje?
Sasa nikipiga msalaba nimefanya nini hapo?
Mbona unapiga msalaba kwa hiyo ugali ikikataa kuchemuka, ikikataa kuiva?
Napikanga hivyo kila siku na ugali inaiva hapa.
Wacha hiyo ujinga yako. Wacha kuleta mambo ya ujinga hapo, unapiga msalaba kwa ugali aje? Wewe ndio ulileta hiyo unga. Unapiga msalaba kwa ugali ni hizo tabia za usago peleka huko usago.
Na sinapikanga hivyo kila siku yawa.
Mbona unapiga msalaba kwa sufuria ya ugali?
Mimi niliambiwa nikipiga naeka Mungu mbele na ndo naekanga nikipika.
Na si kama unataka kupika si uombe, mbona unapiga msalaba hivi?
Hiyo ndo maombi ya Yesu Kristo.
Kwani msalaba ni maombi?
Jesus is Lord.
Jesus is the Lord, mbona hukuleta?
Si Yesu alikufa kwa msalaba ama?
Wacha hiyo michezo yako.
Si Yesu alikufa kwa msalaba?
Wewe unaona hata hauna hata adabu. Ufurahi, unafurahia kifo ya Yesu na ni kifo.
Sijasema nafurahia. We acknowledge the death of Jesus Christ.
Wacha kupiga msalaba kwa hiyo nini? Utafanya hiyo ugali hata ikose kunini.
Kila siku
Wacha kupima Mungu akili.
nikipika napiga msalaba.
Wewe unaleta michezo kwa sufuria. Hiyo ni michezo gani unacheza?
Sasa hiyo ni mchezo gani?
Which kind of play is that? Unacheza na unga bado wewe unakona akili ya utoto ya kucheza kwa sufuria hapo.
Na sinapikanga hivyo kila siku yawa.
Hiyo ni michezo gani unani?
Hii ni nduru ya nini? Hii ni nduru ya msalaba kweli?
Wacha hiyo michezo yako. Hizo ni michezo ya watoto wa class 8 huko.
Mi usinilete makasiriko zako za kazi.
Wanapiga msalaba kwa, wacha kupiga msalaba kwa hiyo sufuria.
Kama mpango wa kando asha kukuacha, usinilete nduru hapa.
Wacha ulinipatia huyo mpango wa kando. Umezoea mambo ya mpango la kando.
Nilisikia ulikuwa na mpango wa kando hapa.
Ulisikia kwani wewe ulisikia wapi?
Hii nduru si yangu.
Ulisikia wapi?
Pelekea mwenye nduru nduru.
Wacha kuniletea hiyo mdomo.
Yawa, sinapikanga kila siku na msalaba hapo na upigange nduru.
Kama unafanyanga vitu mbona unapiga? Ndio maana unga inaisha haraka, unga inaisha haraka, unga inaisha haraka.
Mbeleo chunya hapa.
Wacha kuleta hizo michezo.
Sasa msalaba ndo inamaliza unga.
Don't play with Christianity. Wacha kucheza na mambo ya Mungu. Kama unataka kuomba, omba hapa. Hapa unaombanga, uombangi.
Naomba nikipika, naomba nikifua, naomba nikikula, naomba saa yote.
You don't know hata may the grace. Unajua hata may the grace of our Lord Jesus Christ.
Najua may the grace of our Lord.
Ujui hata kisukuomba na kizungu. Ndio maana hata maombi yetu haifiki haraka. Kila saa Mungu tubariki, Mungu tubariki.
Na si wewe uombe na hiyo kizungu, uache na kutubariki.
Kizungu inafika haraka kushinda hiyo lugha yako.
Omba na hiyo kizungu yako.
Ujui kuomba.
Wewe mwenye ulifika university, mwenye unajua kuomba, si uombe.
Ujui kuomba na kizungu. Kizungu yenye unajua ni God bless this food before we take it in Jesus name.
Hiyo ndo yangu yenye najua. Yeye wewe yenye unajua the Holy
Utashinda hapo. Hata mtu akisafiri umekazana, God bless this food before we take it. Na mtu anasafiri. Hiyo sio maombi, sio the same. Hata maombi ya kizungu hujui. Kila hata mtu akienda kibarua, God bless this food before we take it.
Na wewe mwenye unajua kizungu si uombe na hiyo kizungu yako.
Ni kama mimi ni food. Mimi sio food. I serve the living God. Don't bring msalaba kwa hiyo nini.
Kwani pia mimi na serve the living God, ndo maana naeka msalaba.
Ukitaka msalaba enda kwa kanisa. Unaweka msalaba ya nini ndio ilete nini?
Naenda kanisa, unaniruhusingu niende kanisa?
What is the essence? What is the essence?
Essence ni nimeweka Mungu mbele kwa kila kitu yenye nafanya.
Si uombe ndio upike.
Ndo upate pesa ya mjengo.
Wacha hizo tabia zenyu za kwenyu. Hizo ndio vitu zinaleta umasikini.
Ndo upigiwe.
Hizo ninaleta umasikini. Kitu kidogo umeshapiga msalaba. Kitu kidogo umeshapiga msalaba.
Si mtu akipika lazima apige msalaba.
Utoto. Ukidara mchele umepiga msalaba.
Mi sijapiga msalaba kwa napiga.
Ukikata mboga umepiga, unakata na msalaba. Wewe unaniambia nini? Ukikata ugali unapiga msalaba.
Mungu ananilinda, inamaanisha napenda Mungu kweli kweli.
Msalaba sio Mungu. Mungu ni roho yako. Msalaba sio Mungu. Msalaba inatengenezwa na watu ambao carpenters.
Yesu alikufa kwa msalaba. Akiona napiga msalaba ananipenda.
Wewe ule Mungu ana yako kwa roho, sio msalaba.
Na si alikufa kwa msalaba, alikufia dhambi zetu kwa msalaba ama?
Msalaba gani? Wacha na hizo dhambi zako zenye wewe uko na dhambi ya kukufia. Sasa Mungu wa Yesu anaweza kukufia dhambi zako.
Alikufia hizo zangu ndogo ndo zangu.
Oh. Hizo ni dhambi gani? Dhambi ya kukaa chini na kuenda na mpango wa kando ni dhambi yenye unaambia mtu.
Hiyo ndo dhambi alikufia.
Wewe unajua dhambi. Wewe unajua dhambi. Wewe unajua dhambi, wewe ni mdhamini.
Kwani wewe ndo uko na dhambi?
Wewe ni mdhamini.
Usinipigie nduru wada.
Wacha kuniambia mambo na nduru. Usiwahi piga msalaba kwa hiyo sufuria.
Na
Utatoboa hizi sufuria na utanunua. Umesikia?
Sasa nitatoboa sufuria aje?
Kama maji ya ugali imechamuka, pika ugali once and for all. Don't wacha kuweka madoido kwa unga. Ukifanya hivyo in the process upige msalaba umwage, utanunua.
Nitamwaga aje na napikanga hivyo kila siku?
Wacha hizo michezo, hizo play, that kind of play I don't play.
Unajua wewe hata hufai kuangalia jikoni, unafaa uconcentrate kwa nyundo.
Don't play. Naangalia juu mimi ndio nilinunua. Sinalala hapa kwani tunaishi bungalow.
Si nyumba yetu ni jikoni na ndio bedroom.
Si uweke macho chini kwa koson.
Kwa hiyo chini kwa koso ndio uharibu vitu hapo.
Basi. Ndo usiniangalie.
Wacha kupiga the many thing yenye nakwambia don't ever cross the nini maji ya ugali. Don't put a cross kwa maji ya ugali. Cross breed is not allowed in this house. Na nimekwambia ya mwisho, it is full stop. Siwahi piga msalaba kwa hiyo nyumba.
Mimi nimelelewa na msalaba kwa ugali kila siku.
Wewe acha ulelewe, kwani msalaba mlikuwa mnakula? Kama mlikuwa mnakula msalaba ndio maana hata hauna mamwili.
Mamangu akipika akimwaga unga anaweka msalaba. Akipika akidara mchele anaweka msalaba.
Usiwahi piga msalaba hapa, wewe nilete tu hiyo mdomo yako. Ati ya kitara mama yangu, mama yako. Mama yako anaingia wapi hapa?
Mimi msalaba mamako hakuwa anapiga msalaba.
Kwani mimi sina mama yangu? Mimi sina mama yako. Mimi sina mama. Mama yangu alikuwa naomba na anapika ugali, sio mambo ya kupika msalaba.
Mama.
Hiyo ni utoto.
Dini ni tofauti.
Kama ni tofauti, we ni dini gani?
Utoto gani? Dini ni tofauti.
We unajua dini?
Hiyo maombi ya mamako mbona upatangi kazi ya formal?
Kwani nani anakulesa? Nani anakulesa?
Si ni maombi ya mamangu?
Nani anakulesa?
Hiyo msalaba yenye napiganga.
Nani anakulesa? Unajua mimi kama siko kwa hii dunia hata unaweza enda hospitali utolewe tumbo.
Usinipigie nduru na nani ananilisha? Nikipata kazi hapa unapiga nduru.
Kwani hii tumbo yako nime maintain? Hii magoti, everything I maintain with my money.
Nikipata kazi hapa unapiga nduru nisiende kazi.
Hakuna kazi ya nduru.
Hata juzi ulikuja ukanitoa kwenye nilikuwa nafanya kazi wewe.
Hata hiyo mdomo unaniongelesha nayo ni juu yangu.
Hey.
I feed you like a baby.
Usinilete juu yako. Wewe ndo uliniwekea mdomo.
You are like a toddlers.
Hii mdomo yako inaweza kuwa yako.
Wewe ni kama toddlers. Uko toddlers kwangu.
Usinirushie mdomo wewe. Na usiniambie hakuna kitu naleta on the table. Hiyo yenye umeleta ndo naleta naweka on the table.
Hakuna kitu unaleta on the table. Hakuna kitu unaweza leta on the table ukishapika hapo uweke na sahani.
Hiyo ndo naleta hiyo.
You don't have. Ndio maana hiyo table niliuza because we don't bring anything on the table.
Si uze, uza hata hizo koko.
Naniambia nini? Nimekununulia Cutex sasa unaona umefika.
Wewe ndo ulininunulia Cutex, usinipigie nduru.
Nilinunua Cutex ya 30 bob.
Hii Cutex nilinunua na pesa yenye nilifulia wa mama.
Ya 30 bob. Ungekuwa umesoma si ungenunua Cutex ya 1000. Kwani unaniambia nini? Hii Cutex yenye hata upepo inafagia.
Ya 1000 ndo upige nduru hapa.
Acha kuniletea.
Kama inafagia mbona haijaifagia?
Mimi huwezi niletea mdomo na mimi ndio nakulesa.
Unanilisha kwani wewe ndo mkono yangu?
Wewe ni mkono kama unaweza kula si ukule hiyo mkono.
Najilishanga peke yangu.
Si ukule hiyo mkono yako.
Enda urudi upate kama nimekufa na njaa.
Si ukule hiyo mkono.
Enda ulale huko nje mara tatu urudi utapata kama bado nakula tu.
Acha kuniletea mdomo hapo.
Si nitakula kwa nyumba ya Odiwo.
Huwezi leta mambo na utoto hapa kwa unacheza.
Bibi ya Odiwo alikuja nitakula huko.
Usiuende ukule, wanakula nini? Wanakula nini? Enda msaidie basi kukula.
Walipika popcorn.
Popcorn ni kitu unaniambia iko hata kwa digestion system, haiko kwa balance diet.
Wewe yenye uko na yenye iko kwa balance diet si ulete tupikange.
Wacha kuniambia hiyo mdomo yako.
Umeshinda na fulu kila siku na ugali na nduru zenye hazifai.
Ndio maana uliolewa na mtu bado hajiwezi.
Si ujiweze kama wanaume wenzako. Eh?